Mi nimefanya wizi mingi ya kwanza maduka, kwanza ma M-Pesa hivi. Unakuja unapata msee ako kwa M-Pesa, unajifanya unatoa pesa. Ukiona msee hajajihami, mnaingizia na milango mnapita nazo. Before apige nduru, mnamtolea chuma. Ukimtolea chuma, unajua hadi kama ni wewe ukitolewa chuma, unabidi umetulia.
Kila mtu kuwa na deep secret ama deep confession yenye unakuwaga nayo, na obvious hakuna mtu mwingine huwa anajua, ni wewe tu unajua, eh? Like inakuwa tu ka secret tu uko nako tu, eh? Your best friend ajui, parents wako wajui, brothers zako wajui, so ni wewe tu unajua. So kwa streets tupatane na strangers ama tu like wase tunajua tu, alafu tuwaambie tu watupatie their deep confession, like ile siri tu iko ndani tu, ulifanya tu ka kitu tu fulani na hakuna mtu anajua, ni wewe tu unajua. So they are going to have an option ama choice, like kuangalia kamera ama wengine like not facing the camera, so their choice will be theirs. So make sure you, kama uko na deep confession, nitaweka namba yangu hapo chini, make sure you text me, alafu we are going to hold you ama we are going to give you a session. Let's hear the stories in the streets.
Kwa majina naitwa Benson. Okay, my deep confession is that nimekuwa mwizi kwa muda mrefu sana. Nianzanga nikiwa raima, hivyo hivyo wizi ya kidogo kidogo kidogo. Nikiwa high school sasa hapo sasa ndio iligonga mwamba. Ati tungelala, lakini wakati wa around saa 5 hivi, napulizia wazazi dawa, natoka. Kitoka patana genge, tunaenda tunafanya wizi. Masaa saa 11 hapo narudi. Hivyo hivyo tu, mdogo mdogo tu, afu naamka najifanya naenda shule. After kwenda shule sawa naenda wanauza, afu wananiletea pesa. So mi nimekuwa nikifanya hii shit for long, around kaa 6 years hivi sasa. Okay, mi nimefanya wizi mingi, ya kwanza maduka, kwanza ma M-Pesa hivi. Unakuja unapata msee ako kwa M-Pesa, unajifanya unatoa pesa. Ukiona msee hajajihami, mnaingizia na milango mnapita nazo. Before apige nduru, mnamtolea chuma. Ukimtolea chuma, unajua hadi kama ni wewe ukitolewa chuma, unabidi umetulia. Sasa kwa hii genje yetu sasa, hakuna venye unaweza toka kwa hii genje. Lazima ukianza umeanza hadi kifo. So kifo tu unaweza kutoa hapo. Na kama si kifo, hata ugraduate sasa ukuwe better. Yaani ukuwe msee, yaani ukuwe kama mentor, una mentor vijana wadogo wenye wanaingia kwa genge. Hivyo tu. Juu sasa unawamentor, wakinaenda unauza bidhaa, unatoa 50%, 50% unawapatia. So unaona kama mentor anakulanga pesa mingi sana, unaweza pata kaa sisi per day. Okay, huwezi lalisha chini ya 10K ya juu. Lazima ujisort, ufanye shughuli zako, uchape paya pale pale hivi. Busy ikiwa mbaya, lazima mtembee tembee. At least hadi kama hata mrudi home kaa kitu kaa 6 hivi. Sasa inabidi tu kuhustle, kuhustle, kuhustle. Juu wenyewe manze hatusaidiki, huku maisha ya ghetto hatusaidiki. Hadi unapatanga msee anadunga luku, lakini pesa yake ni ya wizi. Juu sasa wewe pesa huwezi fanyia kitu kubwa. So kama upate kama 6K, na tu unapata kununua ka kitu tu hivyo, ukaonanga hivyo, unacheki. Lakini wasee wenyewe wamekufa. Like hadi kutoka tuanze hii biz, kuna mamuri wangu wengi wamededi, unaenda hivyo mnapatana makarao, unafiatuliwa. Hadi kuna siku kwanza niliponea, hiyo siku sikutokeanga juu nilikuwa mgonjwa. Almost genge yangu 3/4, watu wawili tu ndo walibaki walinusurika, lakini walinusurika na risasi. Moja kwa mguu hapa kwa chest, mwingine hapo ya haga. Lakini sasa mimi nikanusurika, nilikuwa home. Alafu sasa kidogo kidogo, sasa busy karudi tena, tukaongeza tukarecruit watu wengine. Sasa kurecruit watu wengine kwanza ndo walikuwa vichwa mbaya juu sasa bangi walikuwa wanavuta kaa chakula. Cheki sasa.